Jeshi la Polisi Zanzibar limethibitisha bado linaendelea kumshikilia Hassan Abu Twalib maarufu Kiringo kwa tuhuma za kumlawiti mvulana mwenye umri wa miaka 13, tukio ambalo limezua mjadala hadi ndani ya kikao cha Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Familia ya kijana anayedaiwa kulawitiwa imeiangukia serikali na kuomba kutofumbia macho vitendo hivyo na kushauri vyombo vya sheria vitumike ili haki ipatikane kulingana na tukio lenyewe la udhalilishaji. Mtumwa Saidi amefuatilia tukio hilo kwa undani.
Baada ya kusikia kadhia hii iliyoenea mji mzima wa Zanzibar, nikaamua kuitafuta familia kutaka kujua baada ya mkasa huu yeye kama familia ameupokeaje.
Juzi kilipitishwa sheria kali kuhusu mambo haya, lakini leo mawaziri wale wale waliokaa kwenye baraza wakapitisha, wakapiga kura, leo mawaziri wale wale wanakwenda kuwachukulia dhamana watu wanaofanya kitendo kama kile. Hawa mawaziri mimi nasema hawafai kabisa kabisa kabisa.
Baada ya kusikia malalamiko ya mzazi huu, je, mtoto mwenyewe atatuambiaje na ilikuwaje mpaka ikatokea tukio hilo?
Kwenda zangu msikitini, akaniita, wewe twenzetu kakako anakuita. Nikamwambia nikujua, akaniambia nakujua, panda tu. Kaingia kwenye gari, tukaenda fuoni wa ndani. Tulipofika fuoni wa ndani, akaningia kaka akaniambia iko humo. Nikaingia ndani, kuingia ndani na kizunguzungu, kadondoka chini. Kudondoka chini, naja kuamka kifungo kilikuwa kimefunguliwa na mimi nilikuwa nimefunga.
Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kamishna msaidizi mwandamizi Hassan Nasir Ali amesema jeshi hilo bado linaendelea kumshikilia mtuhumiwa wa kosa hilo.
Kiringo tumemkamata na yuko katika seli ya kituo cha polisi mpaka muda huu Fuoni. Tunaweza kumuondosha kumpeleka pengine kwa sababu ya mahojiano.
Nao wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakapaza sauti wakiomba serikali kusimamia sheria zilizowekwa ili kutokomeza vitendo hivyo katika jamii.
Kwa kuwa tunasubiri sheria hii itiwe saini, lakini tunajua kama petroli imetua moto, yanazidi kuendelea maovu haya, na baadhi ya wadau wakubwa wa kuchangia kwenda kuwaokoa wanaotoa maovu ni sisi mtolokwe. Je, kama serikali itachukua hatua gani kwa kiongozi yoyote, kuanzia mtu wa kawaida, sheha, diwani, mwakilishi, waziri na wengineo, pindi akaenda kulitetea suala hili, atachukuliwa hatua gani za kinidhamu ili ajute maisha yake?
Kwamba hakutokuwa na muhali katika kutekeleza sheria kwenye jambo hili. Hivyo wale wote wanaofikiria kutenda makosa kuacha mara moja. Hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wote. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Ali, serikali iko macho, haitomwonea muhali yeyote ule, hata akiwa kiongozi wa namna gani.
Wiki iliyopita wajumbe wa Baraza la Wawakilishi walipitisha mswada wa kutunga adhabu ya sheria, ambapo adhabu hiyo ndani yake kuna mambo mbalimbali ikiwemo adhabu kali kwa watu watakaobainika kufanya vitendo vya udhalilishaji. Kwa sasa hivi kinachosubiriwa tu Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kusaini rasmi mswada huu ili uweze kufanya kazi. Tumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.